Mstari wa kwanza anasema,
Anasema hata sabato ilipokwisha,
hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya Jumapili mapema,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili,
Mariamu Magdalena. Hii inatumia jina Jumapili. Kwa hiyo huko ni ya kwanza, ya kisasa inazitambua basi majina, maana tumeyazoea. Inaita siku gani?
Jumapili.
Ikiwa Jumapili ndiyo siku ya kwanza, ya saba inakuwa lini?
Jumamosi.
Je, ni kweli Jumamosi ndiyo siku ya Sabato? Korani tukufu 454. Korani tukufu 454 na yenyewe inatusaidia kuieleza kwamba inaitambua Jumamosi kama Sabato. Anasema, na tukanyanyua mlima juu yao kwa kufanya agano nao, na tukawaambia ingieni mlangoni kwa unyenyekevu, na tukawaambia msiivunje siku ya Sabato, kwenye mabano Jumamosi, na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti. Yaani inachokieleza, wakati wana wa Israeli wanaingia Sham, walikubaliana na Waarabu walioishi Sham ya kwamba Waisraeli wasingeliivunja Sabato, maana ni siku ya Jumamosi. Acha nisiongeze kwanza. Korani tukufu inatuthibitishia. Korani takatifu, Korani 2 aya ya 65 inasema, 2 aya ya 65. Kumbuka tunaitafuta. Je, ni kweli Jumamosi ndiyo Sabato au Jumapili ndiyo Sabato au lini? Vitabu vinasemaje? Aya ya 66 ya Korani tukufu 2 inasema hivi: kwa hivyo tukafanya hao kuwa onyo, kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao. Nianzie 65. Hakika na hakika mlikwisha jua ya wale miongoni mwenu waliovunja Sabato, siku ya mapumziko, yaani Jumamosi. Sabato, siku ya mapumziko, yaani lini? Na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Korani 4 aya ya 47. 4 aya ya 47 na yenyewe inathibitisha bado Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. 4:47 anasema hivi: enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyowateremshia yenye kusadikisha yale mlio nayo, kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au tukawalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato wa Jumamosi walipoivunja Sabato. Sihitaji kuweka maneno mengi. Nilisema leo nitanukuu sana kuliko kuzungumza. Nimalize na ya mwisho kwa sababu tu ya muda, ziko nyingi. Korani tukufu 7 aya ya 163. Aya ya 153 inatukubalia kwamba Jumamosi ndiyo Sabato. Maana wengi wanasema wataijuaje basi hiyo Sabato? Korani tukufu 7:163 wanasema hivi: na waulizeni habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja Sabato, Jumamosi ya mapumziko. Samaki walikuwa wakiwajia juu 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 siku ya mapumziko yao, na siku zisizokuwa za mapumziko hawakuwa wakija juu juu. Kwa namna hiyo tuliwajaribu kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu. Samaki waliwajia wa Sabato siku ya Sabato, yaani Jumanini. Aha.
Ikiwa basi hiyo ndio, je, iliwahi kubadilishwa? Maana basi wengi ni Wakristo ila wanasali siku ya Jumapili. Nimeulizwa hilo swali. Luka 4 mstari wa 16. Luka 4:16 anasema, Luka sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema,
Luka 4:16 inasema hivi: Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake,
Aha. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Yesu mwenyewe kila Sabato aliingia sinagogini, akasimama tena akafundisha.
akasimama kusoma.
Siku gani?
Jumamosi, siku ya Sabato.
Sasa tutajuaje kama iliwahi kubadilishwa? Kwa kuwa Yesu alitembea na wanafunzi wake. Yawezekana huenda kuna siku alibadilisha, lakini sisi hatujui. Tungelijuaje basi wanafunzi wa Yesu kama kuna mabadiliko yoyote ndio wa kwanza ambao wangelifanya? Sasa tuiulize Biblia, mitume walisali siku gani? Si tunaitafuta Sabato ni siku gani? Si maelezo ya nyuma yametuthibitishia ni Jumamosi. Sasa tuwaulize mitume, waliwahi kubadilisha au wao walisali siku gani? Matendo sura ya 13 mstari wa 14 na wa 42. Matendo sura ya 13 mstari wa 14 na 42. Maana mitume walikuwa na Yesu, wakaelekezwa namna ya kufanya ibada kama Yakobo alivyoelekezwa ya kwamba wakati unaporejea nyumbani imekupasa kufanya ibada, nayo ibada impendezayo Mungu ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameelekeza. Hivyo na Yesu anawafundisha ibada. Ni siku gani aliwaachia? 13, 14 na 42.
14 anasema, lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mti wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi.
Anasema wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, ndiyo, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi. Mstari wa 42, Biblia inasema mitume walipokuwa kwenye safari zao za utume wakakatisha katika miji fulani, wakaenda Antiokia. Wanapofika Antiokia, Sabato ilipoingia, wakaingia kwenye sinagogi wakaketi wafanye ibada, maana ni siku gani?
Ya Sabato.
Kumbuka Yesu ashaondoka, yuko mbinguni, mitume wapo duniani, ila bado walisali Sabato. 42 anasema
Anasema hivi, na walipokuwa wakitoka, wakasihi waambiwe maneno haya sabato ya pili.
na walipokuwa wakitoka wakasihi waambiwe maneno hayo Sabato nyingine. Haleluya! Ni kwa sababu Sabato ikiisha mpaka Sabato ijayo ndipo mafundisho yafananayo na ya Sabato yatafundishwa tena.
Amen.
Kwa kuwa wanajua ibada hufanywa Sabato, wakasema tunatamani mafundisho haya yafundishwe tena siku gani?
Sabato nyingine.
Kwa hiyo mitume walisali siku gani?
Sabato ya pili. Sabato.
Kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 13. Matendo 16 mstari wa 13 anasemaje?
Matendo 16:13 anasema hivi, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali
16:13 anasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Siku gani?
Ya Sabato.
Wakawa wanatafuta kanisa, wakawa wanatafuta sinagogi, mahali ambapo wangesali. Walikuwa ni mitume wa Yesu. Kwa hiyo kila ilipofika Sabato, hata iliwakuta safarini, walitafuta mahali ambapo wangeliweza kufanya ibada. Biblia inasema wakatafuta mahali. Matendo 17 mstari wa 2 nenda hadi 4. Matendo sura ya 17 mstari wa 2 hadi wa 4. Mitume walisali siku gani? Matendo sura ya 17 mstari wa 2 anasema,
Anasema hivi, na Paulo kama alivyokuwa desturi yake,
na Paulo kama ilivyokuwa desturi, Aha.
Desturi yake. Akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko matakatifu. Sabato ngapi?
Tatu.
Sabato ngapi?
Tatu.
Paulo naye alisali siku gani ya Sabato? Maana kila Sabato alienda wakahojiana, kama Wasabato wanavyojadili lesoni, wakajadiliana na watu wa maeneo yale. Sabato ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo Paulo na yeye msabato, mitume wote wa Sabato, maana waliitunza Sabato.
wa Sabato,
Nimalize na Matendo 18 mstari wa 4, soma na wa 11. Mafungu ni mengi, muda sio rafiki. Soma hiyo, maliza. Anasema
Matendo 18 mstari wa 4.
Matendo 18 mstari wa 4 utasoma na wa 11.
Akatoa hoja zake katika sinagogi
Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. 11.
11.
Akakaa huko muda wa mwaka mmoja
Akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6
na miezi 6 akifundisha katika kati ya neno la Mungu.
Akafundisha neno la Mungu huko. Kwa hiyo anasema miongoni mwa mitume hata na kina Petro wakafika mahali wakakaa kila Sabato wakifundisha. Si useme amina?
Amina.
Biblia haijatuacha porini, imeamua kutupa mafunuo. Niliulizwa nani alibadilisha basi kuwa Jumapili. Tumeona mitume wote walisali siku hiyo ya Sabato. Sasa ni swali linauliza, nani kabadilisha? Na akansisitiza kabisa, huoni idadi kubwa ya Wakristo isipokuwa wa Sabato, wote husali Jumapili. Nani
Kabadilisha?
Kabadilisha? Sasa nianze kutazama hii Jumapili au siku ya kwanza imetajwa mara ngapi kwenye Agano Jipya na matukio gani yalifanyika? Maana wanasema Paulo aliwahi kusali siku ya kwanza ya juma. Matendo sura ya 20 mstari wa 7. Matendo 20 mstari wa 7 anasema, twende hadi 11.
Matendo 20 na mstari ule wa 17, mstari ule wa 7.
Matendo sura ya 7 Anasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana
Hata siku ya kwanza ya juma, tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
ili kumega mkate, Paulo akawahutubia
Paulo akiazimu kusafiri siku ya pili yake,
akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafululiza maneno yake hata usiku wa manane.
naye akafululiza maneno yake hata usiku wa manane.
Nisikilize vizuri, Biblia haisemi walikutana kwenye ibada, ila inasema walipokutana kumega nini?
Mkate.
Tukio gani limewakusanyisha?
Mkate.
Walipokutana kufanya meza ya Bwana, wao walipanga kuifanya siku ya kwanza. Biblia inasema Paulo akawa akifundisha, na walipokuwa akifundisha maneno yake yakawa mfululizo mpaka usiku wa manane. Malizia, anasema
Mstari wa 8.
8, soma hadi 11.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani,
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi.
akalemewa na usingizi sana
Maana ni nyakati gani? Za usiku.
Za usiku.
Ndio.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu,
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, usifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, ndiyo, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Ila walikusanyika kuumega nini?
11. Mkate.
Naweza ukaishia hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2. Siku ya kwanza matukio gani yalitokea? Je, ni ibada takatifu kama Sabato au matukio gani?
Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa pili anasema, Biblia inasema siku ya kwanza ya nini?
Anasema hivi, siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba
Kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Kwa hiyo anachokisema ni kwamba hasemi kusanyikeni siku ya kwanza mfanye ibada, ila amesema michango yenu ikusanyeni siku ya kwanza ya juma, iwekeni tayari ili nitakapokuja, maana nitafundisha hata sabato isichangwe siku hiyo, maana mafundisho ni mengi.
Amina.
Tukio gani la kuwakusanya siku ya kwanza? Kukusanya nini?
Sadaka, michango, kusanya michango.
Michango, sio ibada. Maana nasema hiyo siku ya kwanza siji kwenye ibada, maana ninahitaji siku nitakayokuja, tusichange michango,
Amina.
wala haikuwa ibada. Na haya ndio mafungu tu pekee wanayosema ibada ilifanyika siku ya kwanza, ila tumeona hapakuwa na ibada. Nani aliyebadilisha basi? Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Nani aliyebadilisha? Kama muda utaruhusu, nitasoma baadhi ya nukuu ambazo yupo mwanadamu anayekiri Kanisa Katoliki lilipewa mamlaka, yeye anasema lina mamlaka, likaamua kuibadilisha utakatifu wa Sabato kwenda Jumapili, maana ndiyo siku Yesu aliyofufuka. Aha, Biblia inasemaje? Danieli sura ya 7:25 anasema naye atanena kinyume.
Anasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ukirudi mistari ya nyuma, anazungumza swala la pembe ndogo ambayo iliwakilisha ufalme wa Rumi. Anasema huyo mnyama na hiyo pembe ikanena maneno kinyume chake aliyo wapi?
aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu,
Malizia, anasema naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao na sheria,
Majira na nini? Kwa hiyo tunapozungumza majira tunazungumza masaa, na katikati ya masaa ndipo tunapata neno siku. Kwa hiyo akasema nitazibadilisha siku. Ni nani sasa? Malizia hiyo, anasemaje?
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Nao watatiwa mikononi kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sina muda tu wa kulifafanua vizuri, ila ondoka na hii kusaidie. Anachokisema, kumbuka, anashughulika na ufalme wa Rumi, ile Rumi ya kipagani ambayo baadaye mfalme Konstantino alipoamua kubatizwa, muasi wa kwanza wa kubatizwa ubatizo wa maji machache ndiye wa kwanza. Alipokubali kujiunga na Ukristo akapitisha. Na huu utawala wa kanisa, viongozi wa kanisa wakawa na mamlaka ya kiserikali. Hamjaelewa tu, Tanzania inaposema serikali haina dini ila watu wake wana dini, wanakubaliana na maandiko matakatifu, maana dini na serikali havikuunganishwa.
Amina.
Yaani hujanielewa. Zipo nchi ambazo mpaka sasa zinaendeshwa kwa itikadi za kidini. Kwa hiyo wakati wa utawala wa Rumi wakaendesha serikali kwa itikadi za dini, wakaamua kubadilisha mambo. Biblia inataja jambo la kwanza ni majira na nini na sheria.
Na sheria
Tulikuwa tunaangalia juzi, nani basi amebadilisha sheria za Mungu? Badala ya kuishika sabato takatifu, shika kitakatifu. Biblia inasema huyo Mrumi atabadilisha majira na nini na sheria za nani?
na nyakati za Mungu, za aliye juu.
Kwa hiyo ndiye aliyebadilisha sheria. Ndio maana leo tungesema tutafuta vitabu kwenye madhehebu mengine vinavyozitaja amri za Mungu, zinatofautiana kidogo na za Biblia. Ndio maana tumekuja kuambia Biblia na Biblia pekee ndiyo ya kuifuata. Haleluya!
Amina.
Maana imebeba ukweli. Sasa alibadilishaje?
Jambo la kwanza amesema anabadilisha majira. Sasa hivi ni saa ngapi? Aliyeshika saa hapo karibu?
Saa 11 na 37.
Saa 11 na dakika 37. Imeandika ngapi?
17.
Ya kwako ni 17. Ya mwingine imeandika ngapi?
5.
Naanza, nataka nitumie hiyo ya 5. Ameazimu kubadili majira na nini? Kwa akili za kawaida za mwanadamu, saa 11 kweli ni 5?
Hapana.
Nini wanachokitafuta? Sasa tunachukua. Wanasema 11 ndio 5? Sasa chukua tu hesabu ndogo. 11 toa 5. Zinabaki ngapi?
6.
Aha, saa 12 wanasema ni ngapi? 6? 6 ndio saa 12. 12 toa 6, bado ngapi?
6.
Saa 7 naweka ngapi? 1. 7 toa 1.
6.
Aha, saa 8 2. 8 toa 2.
6.
Wanatafuta 660 na ngapi?
Na 6.
Ameazimu kubadili majira na nini?
Na sheria.
Na ukifuatilia historia, nenda ka Google, wapi majira yalianza kubadilika, lazima utaletewa viongozi wa Rumi ndio waliobadilisha. Na wakaanza kusema hivi, siku haitaanza tena jioni, itaanza usiku saa 6. Sasa twende taratibu. AM nilipokuwa natafuta sana, maana yake inasema ni asubuhi au mchana. Nisikilize vizuri, inasema ni asubuhi au nini?
Au mchana.
Sasa kwa akili za kawaida, saa 6 usiku ni mchana?
Hapana.
Saa 6 usiku ni asubuhi?
Hapana.
Nini kinachotafutwa? Ni kwa sababu wanajua ya kwamba zikiachwa kama zilivyokuwa, sabato itaangukia siku ya Jumamosi. Kwa kuwa hawaitaki, wakasema siku inaingia usiku saa 6. Ila Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mwanzo? Niwapongeze Waislamu wenzetu, maana nao siku inaanza magharibi. Haleluya! Jua likizama, siku inafanya nini?
Inaanza.
Magharibi siku ndipo inaanza. Jua linapozama ndipo siku inafanyaje? Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Kwa hiyo siku huanza jioni, ila akasimu kubadilisha majira na sheria. Majira akaanza na saa, akabadilisha na siku, akaamua kuwachanganya watu zaidi, siku ziwe na majira zisiwe kwa namba, maana wataitambua sabato takatifu. Sasa wafanyeje? Weka siku majina ili ziwachanganye watu. Tukiacha ikahesabiwa siku ya kwanza mpaka ya 7, itakula kwetu. Tufanyeje? Akabadilisha. Nini anachokitafuta? Ili wacha Mungu watekewe. Na Biblia inasema hapa, namalizia, atawadanganya kwenye kitabu cha Mathayo 24, tutakuja kusoma kesho kutwa, anasema atawadanganya yumkini hata walio watakatifu. Nisikilize vizuri, yaani Biblia inaposema hata watakatifu anamaanisha hivi: yupo mtu aliye mwaminifu kabisa kwenye dhehebu lake alipo, yeye anaamini anamwabudu Mungu na ibada yake kweli inaenda kwa Mungu, ila Mungu anasema waniabudu mimi, ila anasema waniabudu bure, maana wafuata mapokeo ya nini?
Ya wanadamu.
Maana yake Mungu anasema ibada yao ni kweli imenitazama, maana inakuja kwangu, ila hawakufuata maagizo yangu, wamefuata viongozi wao. Ni mapokeo ya nani?
Ya wanadamu.
Anasema atawadanganya yumkini hata walio nini?
Walio watakatifu.
Yaani wanaomtafuta Mungu kwa ukweli bado watadanganywa, maana watafuata mapokeo ya nani? Juzi tulisoma hapa, Biblia inasema habari gani juu ya kipofu? Viongozi wanaoikataa sheria ya Mungu ni vipofu, wawaongozao vipofu. Ikiwa kipofu atamuongoza kipofu mwenzake, Biblia ikasema watadumbukia wote wapi?
Shimoni.
Na kuzimu Biblia inapaita wapi? Shimoni. Si unaona kinavyokuwa sasa? Nisikilize vizuri. Hutakuwa na excuse yoyote Kwamba sikujua maana zinafundishwa sasa, nikafuata kiongozi wa dini. Utakapomfuata siku ya mwisho atakwambia hata mimi niko kwenye kuangamia. Tufanye nini basi? Fuata neno la Mungu litakufikisha nyumbani.
Amina.
Fuata neno la Mungu litakufikisha nyumbani. Akaazimu kubadili. Nisome nukuu chache. Nukuu chache. Na hivi vitabu havijaandikwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Na ninaomba wenye bando. Najua si smartphone wengi wanazo. Bando ni kipengele cha 4. Kama una bando, ninataja majina ya vitabu hapa. Hii ninaiweka wazi, sikiliza, maana sihitaji useme nilisema. Hivi vitabu vinapatikana mtandaoni. Google, muulize Mr. Google atakuletea hicho kitabu. Sikiliza vipengele nitakavyovitaja, vipo na wewe fuatilia, usije ukasema nimesema. Naanza na kitabu cha kwanza, nukuu ya kwanza. Kitabu kinaitwa Mungu na Wanadamu, ukurasa wa 72. Hiki kitabu kimechapishwa na Benedict Publication Ndanda. Nikishasema hivyo wale wasomaji wa vitabu washaelewa ni kanisa gani lililochapisha hiki kitabu. Ila kama usomi vitabu hujui hizi publication. Kwa lugha rahisi tu ni kitabu cha kanisa la Roman Catholic. Anasema, nimesema ukurasa wa 70 na ngapi? Na 2. Anasema siku ya Mungu kwa Wakristo ni siku ya Dominika, Jumapili. Kitakatifu anasema ni Jumapili, Sabato. Wayahudi walishika kitakatifu siku ya Sabato, siku ya saba ndiyo Sabato kwa kila juma, yaani Jumamosi. Dominika akaweka nukta. Toka wakati wa mitume Wakristo hushika kitakatifu siku ya Dominika, ndiyo siku ya kwanza kwa kila juma, kwa kuwa Yesu alifufuka siku ya Dominika. Kwa nini inashikwa? Kwa kuwa Yesu alifufuka siku hiyo. Dominika maana yake. Akaweka nukta. Siku ya Bwana Jumapili. Kwa Waislamu siku ya kwanza kwa kila juma ni Jumamosi, na siku ya saba kwao ni Ijumaa, na ndiyo sikukuu yao. Kwa kuwa Waislamu walikuwa wa kwanza kufika katika nchi hii, yaani Tanzania, wakazipa siku majina, nasi tumeyazoea majina yao. Lakini kwa kweli Jumapili ni siku yetu ya kwanza na Jumamosi siku ya saba, yaani Sabato. Nafunga kitabu hicho cha kwanza, naenda kitabu kingine. Sihitaji kuongeza neno hata moja. Nimesema hivyo vitabu vinapatikana mtandaoni. Nenda ka Google afu usome. Kitabu cha pili ninachokitumia, naona muda umeenda sana, nitasoma tu hiki hapa kimoja, alafu nitasonga mbele na vipengele vingine, muda sio rafiki. Katekisimo kubwa ya Kanisa Katoliki. Katekisimo kubwa ya kanisa gani? Imechapishwa na Publication Africa. Publication Africa. Wanaosoma vitabu washani. Ukurasa wa 483. Ukurasa wa 483. Kichwa kinasema Sabato. Nasoma kipengele cha 2071. Kipengele cha 2070 na ngapi? Nimesema ni ukurasa wa 483. Kichwa kinasema Sabato, siku ya Sabato. Na kipengele ninachokisoma ni kipengele cha 2071. Kama unacho uko nyumbani, chukua, soma hiyo peji, tutapelekana pamoja. Anasema Mungu alimpa Israeli Sabato ili ashike kitakatifu kwa ajili ya kumsifu Mungu kwa kazi yake ya uumbaji na matendo yake ya wokovu wa Israeli. Kipengele cha 2071 kimeisha. Naruka tena. Kipengele cha 2073 kinasema Injili inataja matukio mengi ambayo Alituhumiwa kuivunja sheria ya Sabato, lakini kamwe hakuvunja utakatifu wa siku ya Sabato. Yeye kwa mamlaka anaipa utukufu siku hii thabiti. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya nini? Ya Sabato. Kwa huruma Yesu anahalalisha kutenda mema siku ya Sabato kuliko mabaya, kuponya roho kuliko kuangamiza. Sabato ni siku ya Bwana ya kumheshimu Mungu. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwisho wa kunukuu. Sasa unataka niongeze neno gani? Sio nukuu tu itoshe. Nimalize na Isaya sura ya 66 mstari wa 23. Isaya 66 mstari wa 23, Biblia inasemaje? Nimesema nukuu ziko nyingi, ila muda sio rafiki. Naomba nukuu niishie hizo. Isaya sura 66 mstari wa 23 anasema,
Isaya 66 23
Je, sabato itaishia siku gani? Mwisho wa sabato ni upi?
anasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Aha. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sikiliza, Biblia inasema kwenye Isaya, kumbe hata mbinguni sabato hata sabato tutakusanyika mbele za Mwenyezi Mungu tukimtukuza Mungu.
Amina.
Yaani hujanielewa, hujasema amina maana hujaelewa. Yaani sabato hata mbinguni itakuwepo.
Amina.
Kila atakaye enda mbinguni atakuwa msabato. Sijasema anayeenda mbinguni lazima awe msabato, ni nukuu vizuri. Kila atakayefika mbinguni atakuwa nani?
Msabato.
Kwa sababu rudia hilo fungu, wasije wakasema nimesema mengine. Rudia, nasema na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote watakusanyika kumwabudu Mungu mbele zake.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Mungu, asema Bwana.
Si useme amina?
Amina.
Si uanze mazoezi sasa? Yaani tu ni kwa sababu hatujaelewa. Yaani mbinguni hatuendi kuanza maisha mapya. Ila Mungu anaposema tutende mema duniani, yani anakuambia chukua mazoezi ya kuishi mbinguni. Kwa kuwa mbinguni hatutazini, chukua mazoezi ya kuishi bila uzinzi. Kwa kuwa mbinguni hakuna wizi, chukua mazoezi ya kuishi bila kuiba. Ndio maana anasema usiibe. Kwa kuwa mbinguni ni familia moja, tutapendana. Anasema mpende jirani yako kama nafsi
yako
Ila anaanza akisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako mngapi?
Wote.
Biblia inaweka vizuri hiki Kiswahili. Yaani anakuambia usimpende mwanadamu ukampa moyo, utaishia Ruvu. Yaani acha kumpenda mwanadamu ukaweka 100%, hata awe mumeo au mkeo, hao hawapendwi na kupewa moyo, utadumbukizwa Ruvu. Mpende tu kama unavyojipenda. Haleluya. Ila Mungu mpe moyo, maana uko sehemu salama. Haleluya. Kila sabato tutakusanyika mbele za Bwana. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 13. Kutoka 31 mstari wa 13, Biblia inasema.
33
Kutoka 31 sura ya 13.
Anasema na mafuta ya kutiwa
Anasema 31:13.
13. 13 anasema kisha nena wewe na wana wa Israeli
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati yangu mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vingapi?
na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ninyi katika vizazi vyenu vyote.
Yote.
Yaani Mungu anawaambia Musa na Haruni, waambieni wana wa Israeli ya kwamba alama inayoonyesha kwamba nyinyi ni watu wangu imebaki ngapi? Moja, nayo sio nyingine, ni Sabato. Kwa hiyo Sabato ni alama, ni ishara ya watu wa Mungu.
Amina.
Si uwe mtu wa Mungu sasa. Ni ishara inayomtambulisha mtu wa nani?
Wa Mungu.
Nimalize na kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari wa 21. Mafungu ni mengi, ila muktadha unapoeleweka, Bwana akusaidie ukatafute na mengine. Ezekieli sura ya 20 mstari wa 21 anasemaje?
Anasema hivi, lakini watoto wa hao waliniasi,
Anasema, lakini watoto wa hao waliniasi,
hawakuenenda katika amri zangu,
hawakuenenda katika amri zangu,
wala hawakuzishika hukumu zangu
wala hawakuzishika hukumu zangu, wala kuzitenda, Ambazo mwanadamu
kuzitenda, ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akitenda. Walizitia unajisi sabato zangu,
Walizitia unajisi sabato za nani?
Zangu.
Nisikilize vizuri. Kila mahali panapotajwa kuvunjwa sheria ya Mungu kunatajwa na kutia unajisi sabato ya nani?
Ya Bwana.
Kwa lugha rahisi, hakuna sheria za Mungu pasipo sabato takatifu. Hata kama viongozi wote wangelizikataa, hata viongozi wa serikali wangelizikataa, Biblia inasema sheria haitakuwepo pasipo sabato takatifu. Muda tu hautoshi nikatoa hayo mafungu. Kila walipovunja sheria ya Mungu, Biblia inamalizia wakaziasi sheria zangu, wakazivunja sheria zangu na sabato zangu. Sheria na nini lazima viende pamoja. Wale wanaouliza kwa nini wa sabato tunafundisha sheria, juzi tulisoma, lakini pia hakuna sabato pasipo sheria za Mungu. Ndiyo maana sabato ni miongoni mwa sheria ya Mungu. Kwa dakika chache zilizobaki, simniruhusu basi kwa maswali hayo kwa mada ya sabato niishie hapa. Nijibu maswali mengine mawili kama sio moja kadri ya muda. Narudia tena, maswali mapya yote niliyoyaona nilishawaahidi kwamba nitakujibu kwa simu, ila nililolijibu hapa, kama hujaridhika tuma tena, nitaliweka vizuri. Ila nikutie moyo, ukiyajua hayo ni heri wewe ukifanya nini? Ukijua sabato ni heri wewe ukaitunza. Swali lilisema, mbona Yesu aliingia kwenye masinagogi na nyie munaenda kanisani, ili hali sinagogi ni msikiti? Ni swali nimeulizwa, kwa nini sisi tunaenda kanisani ili hali Yesu alienda wapi?
Kwenye sinagogi.
Dhana hii inajengwa pale ambapo kwenye Biblia kubwa, kwa wale wenye Biblia kubwa ambazo zina tafsiri ya maneno kule mbele, kuna mahali inapotafsiri neno sinagogi inataja ni msikiti. Ila habari njema ni hii, imeita msikiti wa Kiyahudi. Ondoka na hiyo kwanza. Ndiyo ni msikiti, ila msikiti gani?
Wa Kiyahudi.
Nilete historia kidogo. Wakati Biblia ilipoingia Tanzania kwa mara ya kwanza, ilikuja tu ikiwa kwenye lugha ya Kiingereza. Walioitafsiri wa kwanza walikuwa ndugu zetu wa Arabu, hawakuwa Wasabato hao. Si ninaeleweka nikisema hivi? Yaani ukweli hautakataliwa milele. Aliyeitafsiri kwa mara ya kwanza alikuwa mtu gani? Kwa hiyo Biblia inapotaja neno nyumba ya Mungu, kwake nyumba ya Mungu anayoijua ni nini?
Sinagogi.
Ni msikiti. Sasa unadhani angesema nini? Si mpaka hapo hoja kwanza inaeleweka. Ila habari njema ni hii. Msikiti wa nini?
Wa Wayahudi.
Afu Yesu aliingia sinagogi siku gani?
Ya Sabato.
Aha. Twende na hizo pointi zitatusaidia.
Nahitaji tukuijibu tena hii hoja. Cha kwanza, kwa nini haya maswali yanajengwa? Ni kwa sababu wengi hawajaelewa maana ya neno kanisa. Ecclesiastes haijaeleweka maana yake. Wengi wanapozungumza neno kanisa wanalitea mjengo kama kanisa. Nisikilize vizuri. Lile jengo ambalo tumeliita kanisa, lile sio kanisa, ila lile ni kanisani. Nikisema hivyo ninaelewa, ninaeleweka. Yaani lile jengo la kanisa mnaloliita kanisa sio kanisa, lile ni kanisani. Au nimekuchanganya? Yaani kanisa linapokutania. Kwa nini ninasema hivi? Biblia kwa mara kadhaa imetaja watu, jamii inayoamini, wakiwa wawili watatu walipokutana ndio wanaitwa kanisa. Kwa hiyo hata kama wanasali ndani ya nyumba ya mtu mmoja, nyumba ya mtu sio hilo jengo la ibada, bado waliosali hapo hao ni kanisa.
Amina.
Kwa hiyo lugha rahisi ni isikuchanganye. Ukisikia neno kanisa, kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Watu gani? Tafsiri inasema vizuri. Kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa kwa kusudi maalum la kumwabudu Mungu pamoja na kumsifu. Watu wote walioitwa, waliokusanyika kwa kusudi la kumwabudu Mungu, hao ndio wanaitwa kanisa. Na ndio maana mara kadhaa Biblia inasema kanisa likamwombea fulani, kanisa likakutanika. Swali, majengo yanakutanika? Kanisa, yani majengo yanaweza kuombea mtu? Twende mbele kidogo, Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 inasema,
Inasema hivi, nami nakwambia,
Yesu akamwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, yani Yesu ndiye mwamba, na jiwe la pembeni.
wewe ndiwe Petro, na
Ndiyo malizia, anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kanisa.
Sasa hoja inakuja hapa, lini, nani aliyeanzisha neno kanisa? Yesu ndiye aliyeanzisha. Kwa hiyo kabla ya hapo halikuwepo. Imekaa sawasawa? Si tunaenda pamoja? Kwa hiyo yeye anasema nitalijenga kanisa langu, sitajenga makanisa, nitalijenga kanisa langu. Na ndio maana alipotutuma hakutuambia tukahubiri kanisa, akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Luka, akasema nendeni ulimwenguni mkawatangazie, mkafundishe habari za ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Maana kanisa amemaliza kazi. Yaani hujanielewa, kanisa alishajenga, ametutuma kuhubiri ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Shida ni kwamba Wakristo wengi wa leo tunatangaza makanisa kuliko ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo ndiyo agenda, na ndiyo maana kila anayetaka kufundisha anataka Wakristo wote wawe kwenye kanisa lake. Na Yesu alichokusudia, nisikilize, amesema waufahamu ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ukishaingia kwenye ufalme, ufalme una taratibu zake, hata ibada itakuwa ndani ya ufalme. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo Yesu akasema atalijenga, ndiye mwanzilishi. Sasa twende tuangalie kuthibitisha kwamba kanisa sio jengo. Kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11. Matendo sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi,
Inasema
mara akaanguka miguuni pake
mara akaanguka miguuni pake akafa.
akafa. Wale vijana wakaingia, wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa. Samahani kidogo, nimerudi nyuma au nimenukuu vibaya.
Msoma hadi mstari wa 11, sura ya 5 ya kitabu cha Matendo.
Mstari wa 11.
Wa 10 na wa 11.
Wa 10 ndio anasema, mara akaanguka miguuni pake.
Akaanguka miguuni pake.
Akafa.
Akafa.
Wale vijana wakaingia,
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa.
Wakamchukua Wakamzika pamoja na mumewe.
Wakamchukua nje. Wakamzika pamoja na mumewe.
Mstari wa 11.
11, malizia.
Hofu nyingi
Hofu nyingi ikawapata kanisa Lote.
kanisa lote na wote.
Sikiliza, hofu nyingi ikawapata nani?
Kanisa lote.
Sasa jengo linaweza kuingia hofu?
Hapana.
Si tunaanza kuelewa sasa. Jumuiya iliyokusanyika walipokuta ni kisa cha Anania hiki. Biblia inaeleza alipoiba zaka na sadaka aliyotarajiwa kuleta. Biblia inasema alipofika mbele za mitume akaanguka akafa. Alipokufa kanisa lote, maana yake ni kwamba waabudu wote wakaingiwa na hofu mioyoni Jengo laweza kuingia hofu?
mwao. Hapana.
Matendo 7 mstari wa 37. Matendo 7:37 na ule wa 38.
Matendo 7:37.
7:37 na 38 anasema,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulie nabii katika ndugu zenu kama mimi,
Bwana Mungu wenu nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Msikieni yeye.
Yeye ndiye aliyekuwa katika
38. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wapi?
Kanisa.
Kanisani. Si imekaa tu sawasawa? Yaani maana yake ni kwamba kanisa sio jengo, ila wanaoingia ndani ya hilo jengo ndio waitwao kanisa. Kwa hiyo hapa kanisa la Wasabato tumekutana hapa, hawa unaoona ndio kanisa.
Amina.
Sicho Kiswahili kinakaa vizuri? Nitoe tu fungu lingine moja kwa sababu ya muda, niruke tena hapo. Matendo sura ya 12 mstari wa 5. Mengine utaenda kutafuta maana yapo mengi. Ninayo hapa ila muda sio rafiki. Matendo sura ya 12 mstari wa 5 anasema.
Anasema, basi Petro akalindwa gerezani.
Anasema, Basi Petro akalindwa gerezani.
Nalo kanisa
Nalo kanisa lote likamwomba Mungu. Sasa majengo yanamuomba Mungu?
Hapana.
Kwa hiyo wamuombao Mungu ni wanaoingia ndani ya nini?
Ya kanisa.
Ya jengo. Kwa hiyo hao ndio kanisa. Sasa tuiulize Korani tukufu. Je, Korani unalitambua kanisa? Ninampenda sana Mungu maana hakuamua kutuacha gizani. Alitupa nuru ili tuweze kuelewa. Kila tuonapo shaka majibu yapatikane. Korani 22 aya ya 40. 22 aya ya 42 anasema, 22 aya ya 40 nasema, wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kama Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa. Cha kwanza nyumba za nini?
Za watawa.
Na makanisa nini?
Na makanisa.
Na masinagogi.
Na masinagogi.
Na msikiti. Kwa hiyo kuna masinagogi, kuna nini?
Makanisa.
Nisikilize vizuri, narudia tena hapa. Kwa Mwenyezi Mungu hakuwaingilia watu, hakuwakingia watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa, kundi la kwanza. Makanisa, kundi la ngapi? Masinagogi, kundi la ngapi?
La tatu.
Misikiti, kundi la ngapi?
La nne.
Ambayo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi. Inamaliza ikisema, na bila ya shaka Mwenyezi Mungu hamsaidii yule anayemsaidia yeye. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mtukufu.
Amina.
Ila ametaja kuna sinagogi, Alafu kuna msikiti. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili vingapi? Tofauti. Si imekaa sawa sawa?
Eh.
Sio mimi. Aya imeeleza. Ila nilichokuwa nakitafuta, je, Korani inayafahamu makanisa? Si yametajwa sasa?
Ndio.
Ndio maana tunaenda kanisani. Sisi hatuendi kanisa, kwenye kanisa. Tunaenda kanisani. Hiyo Kiswahili si inakaa vizuri? Kwa lugha nyingine tunasema tunaenda kutanoni, tunaenda kusanyikoni. Kwa hiyo maandiko matakatifu mpaka hapo yametuweka wazi kwa nini tunaenda. Maana sisi ndiyo kanisa na Yesu alilianzisha mwenyewe, nasi tunaenda.
Amina.
Nimalize na hili maana nisipo, muda umeisha, lakini nisipolimaliza naweza kubakisha baadhi ya maswali. Kwa nini hamvui viatu kwenye ibada? Nitajibu kwa mujibu wa Biblia. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 anasemaje? Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Eti kwa nini hatuvui viatu? Na hoja hii inajengwa kutoka hapa. Aha.
Kutoka 3 na mstari ule wa 4 anasema hivi.
Anasema
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka,
Bwana alipoona ya kwamba amegeuka, ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa, akasema, mimi hapa.
ili atazame, Mungu akamwita kutoka akasema, Musa, Musa, akasema, mimi hapa, Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu
naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
maana
mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu, ni kanisa takatifu.
ni
Biblia inasema kanisa takatifu sinagogi takatifu, hekalu takatifu, Yenyewe inasema nchi nini?
ni nchi takatifu, nchi takatifu, nchi takatifu. Takatifu.
Maana yake Biblia inaeleza Musa hakuwa kwenye ibada. Biblia inaanza, ukianza mistari ya nyuma hapo inasema alikuwa akichunga kundi la kondoo la mkwewe Yesu huko machungani. Leo kondoo wanachungwa kanisani?
Hapana.
Si tunaenda vizuri? Hoja ya kwanza hii. Lakini pia Korani tukufu inakubaliana na Kutoka sura ya 3. Korani 20 aya ya 9 nitasoma hadi ya 11. Vitabu vinatuweka wazi. Korani 20 aya ya 9 nitasoma hadi 11, anasema, na je, imekufikia hadithi ya Musa alipouona moto akawaambia watu wake, ngojeni hapa, mimi niuone, mimi akasema mimi nimeona moto, huenda nikakuleteeni kijinga kutoka huo moto, au nikapata uongofu kwenye moto. Aya ya 20, basi alipoukaribia, alipofika akaitwa, e Musa. Alipofika kwenye nini?
Kwenye moto.
Akaitwa, e Musa. 12, hakika mimi ndiye Mola wako mlezi, basi vua viatu vyako, kwani upo katika bonde takatifu la Tau. 13, nami nimekuteua wewe, basi sikiliza unayofunuliwa. Alikuwa wapi?
Bonde.
Kwenye bonde linaloitwa Tau, sio kanisani, sio msikiti, ila bondeni, kwenye bonde la Tau. Si tunaanza kuelewa? Basi haikuwa nyumba ya ibada. Nami sasa nikuongezea mafungu haya yanayotusisitiza kuvaa viatu kwenye nyumba ya ibada. Yeremia sura ya pili 25. Yeremia sura ya pili mstari wa 25 anasemaje? Yeremia sura ya pili mstari wa 25. Biblia takatifu inasema,
Yeremia 2 na mstari wa 25
anasema hivi:
Zuia mguu wako usikose
zuia mguu wako usikose nini?
Kiatu.
Kiatu.
Na koo yako isiwe na
koo yako isiwe na kiu.
Lakini wewe ulisema,
lakini wewe ulisema, hapana matumaini kabisa.
hapana matumaini, La.
Fungu la kwanza hilo linasema zuia mguu wako usikose nini?
Kiatu.
Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza.
Mhubiri 5 mstari wa kwanza anasemaje?
Mhubiri 5 na mstari wa kwanza anasema hivi.
5:1 anasema,
jifunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Jifunge mguu wako uendapo nyumbani kwa nani?
Kwa Mungu.
Tutaiangalia nyumba ya Mungu ni ipi. Kwa hiyo Biblia inaagiza mguu usiwe wazi ukienda wapi? Nyumbani kwa nani?
Kwa Mungu.
Timotheo wa kwanza sura ya 3:15. Ni ipi nyumba ya Mungu basi? Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Anasema zuia mguu wako.
Timotheo wa kwanza.
Chunga mguu wako usikose kiatu unapoenda nyumbani kwa Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 anasema,
lakini nikikawia, upate kujua
lakini nikikawia, jinsi iwapatavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la nani?
iliyo kanisa la Mungu, La Mungu aliye hai.
Kwa hiyo Nyumba ya Mungu ni nini?
Kanisa.
Rudia tena hiyo aya. Maana anasema chunga miguu yako isikose viatu ukienda nyumba ya Mungu. Nini nyumba ya Mungu? Timotheo wa kwanza 3:15. Rudia, Aha.
Anasema hivi. Lakini nikikawia,
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ikiwa nitakawia,
upate kujua jinsi iwapasavyo
unapaswa kujua jinsi ambavyo watu wanapaswa kuenenda katika nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa la Mungu aliye nini?
kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la hai. Aliye hai.
Kwa hiyo tukirejea kwenye Mhubiri anakuambia sasa, chunga miguu yako isikose viatu ukienda kanisani. Si useme amina?
Amina.
Kwa hiyo kwa nini hatuvai? Tumeagizwa tuvae. Yaani kwa nini tunavaa viatu kanisani? Biblia imeagiza tuvae nini?
Viatu.
Kwa hiyo tunafanya kile neno la Mungu linachofanya nini?
Linachosema.
Kwa sababu ya muda, jioni njema ya leo niishie tena hapa.
Amina.
Kama hujarizika na majibu, narudia tena, usilinipe swali jipya. Kama hujarizika na majibu, hata hivyo nondo sijamaliza, uliza tena swali. Kadri Roho atakavyotuongoza tutaliweka vizuri, lakini bado ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufundishe yeye, maana ndipo utaelewa.
Amina.
Hivyo nikualike tena jioni njema ya leo tunapoenda kuomba. Sogea tena mbele jioni ya leo tunapoimba wimbo namba 118. Sogea tena tuombe pamoja jioni ya leo. Sogea tuombe kwa ajili. Na jioni ya leo tutaomba kwa ajili ya watumishi wote wa serikali.